Umechanganikiwa wewe, mimi sikujui. Kitundu, hebu ingia ndani tulale.
Abe. Halafu mimi
Nenda kachezee hangine, hangu hagumu. Mimi sijawahi kuwa na mwanaume anaitwa Hasani Amdala Kibinu, sikujui.
Mbwani we Bikachala, mimi sina pa kwenda na sina mtu mwingine nayemjua hapa mjini zaidi yako mke wangu. Leo tunalala miguu minne.
Sasa mbona unabinuka? Usibinuke Kitundu, umeoa mke wa mtu. Yule ni mke wa mtu, bwanake huyo amekuja. Yaani wewe na akili zako bwana, umemwacha mrembo yule Mwantumu, binti wa makamo yako, unakuja kukurupuka kuoa bibi kizee. Ni bora angekuwa bibi kizee ambaye yuko single. Mke wa mtu yule katoroka kijijini, mume wake kamfuata.
Tulia kwanza nawe binti, hujui ni kitu gani ambacho kinaendelea kichwani mwangu. Ukiona Kobe anabinuka ujue anatunga sheria. Mimi sio kwamba nabinuka. Kwa hiyo niondoke hapa, si ndio?
We Kitundu, wewe njoo uingie ndani tulale, au na wewe unalala nje?
Abe, Aingie ndani alale wapi na nani? Alipolala na wewe panatosha. Tena ningetakiwa nimchukulie hatua za kisheria huyu, kwa sababu ameniibia mke wangu. Lakini kwa vile alikuwa hajui chochote kinachoendelea, nimemsamehe mke wangu. Wewe ni mke wangu Bikachala. Nimetoa mahali, nimefunga ndoa na wewe, nimelipa ng'ombe zangu 12 kwa mzee Chula. Leo hii unakuja kuniambia eti ulale tu na mwanaume mwingine tofauti bila mimi. We, hivi wewe unanichukuliaje Bikachala? Hebu tuingie ndani tuzungumze kwanza.
Hasani, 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 tumbo tumbo, na kuita mara tatu. Hivi unakumbuka wakati natoka kijijini nilikwambia nini? Nilikwambia unipe taraka zangu, mimi sikutaki we tumbo tumbo, nataka nikaishi zangu mjini, ukakataa katu katu. Sasa nimeondoka, nimekuja kuanza maisha yangu mapya mjini, unanifuatilia. We unataka nini we mwanaume? Nimekwambia sikutaki.
Jamani, ino nkondo. Ino nkondo. Nkondo. Hasa ukuninga kwa sababu ya niwe mbele wewe. Mbona wandamanyira ufilona namna hiyo? Kwa nini unitaki? Hata kama unitaki Bikachala, ungetakiwa kufuata utaratibu. Wewe ni mke wa mtu. Tumefunga ndoa kabisa. Ingepaswa kwanza mimi nikupe taraka, tukate kamba ya ndoa, halafu ndo uje uolewe. Sasa wewe unakuja kuolewa. Mie hikunga, we bado mkazangu. Wewe bado ni mke wangu wa ndoa. Tuingie ndani Bikachala.
Uingie ndani wapi? Kwa nani? Siwezi kuruhusu furushi liingie ndani kwangu mimi. Mjomba Nchumali, naomba tuheshimiane na kuita kwa jina lako ulilopewa na wazazi wako, Hasani, Hasani Hamdala Kibinu, na kuomba uondoke nyumbani kwangu. Sitaki kukuona hapa. Kitundu, hebu njoo wewe tulale bwana, mimi nimechoka bwana kuongea na watu hapa nje.
Abe, Kama sio mimi mjomba Nchumali niliyelipa ng'ombe 12 kwa mzee Chula, huko ndani mtaingia wenyewe, wala sitawabugudhi. Lakini kama nimelipa mahali ya ng'ombe 12 kwa mzee Chula kukuoa wewe Bikachala, humo ndani tunaingia wote, nakwambia. Chengila chose humo.
Hivi unaijua thamani ya hii nyumba Hasani? Na kuuliza, unaijua thamani ya hii nyumba au ulishawahi kuwa na ndoto za kuingia kwenye jumba la kifahari kama hili? Huna hizo ndoto wewe, huna ndoto zako ziliishia kwenye nyumba za makuti. Sasa mimi nakwambiaje, kama hii nyumba nimejenga mwenyewe kwa pesa zangu, naomba uondoke hapa.
Mbele alonga ufuzi huyu mimi sijapata kuona toka nzaliwe. Hivi wewe Bikachala, pesa za kujenga hii nyumba umezitoa wapi kama sio kwenye miradi yangu ya shamba? Umeuza mashamba yangu ya Mtindilo, umeuza mashamba yangu yote ya Kwefula. Pesa ulizopata ndizo ulizokuja kujenga hii nyumba. Sasa hii nyumba ya nani kama sio ya familia?
Ko, huyu baba anaongea utumbo nyie. Hivi nyie mnamsikia anavyoongea utumbo huyu?
Tunamsikia.
Tunamsikia.
Mnamsikia anavyoongea utumbo?
Tunamsikia huyo.
Tunamsikia.
Hasani, mimi na wewe tuliachana, na kama unavyojua utaratibu wa kuachana, wanandoa wakiachana wanagawana mali pasu kwa pasu. Tulikuwa na mashamba manne, nikauza mawili, nimekuachia mawili. Hapo shida iko wapi?
Mimi na wewe hatujaachana Bikachala, hatujaachana. Wewe umetoroka nyumbani, umenitoroka mimi, umekuja mjini. Kama mimi nilikuacha kweli, talaka nilizokupa ziko wapi? Nipatie talaka nilizokupa.
Sina talaka mimi, sina talaka ulionipa wewe mwenyewe ulikataa kunipa talaka. Kwa hiyo mimi niliondoka pale nyumbani Kichwani nikiwa na itikadi kwamba tumeachana, mimi na wewe sio wapenzi tena, sio mke na mume.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani. Eti itikadi kwamba sio mke na mume. Wewe ni mke wangu Bikachala. Mimi nakwambia hapa leo siondoki. Siondoki.
We Kitundu we, hebu njoo uingie ndani tulale.
Rebeka.
We mpishe mume wangu apite tulale.
Nikipisha mimi hapa leo labda niwe fala. Mimi sipishi hapa. Tunalala wote humu ndani leo.
Ehe, sasa pameanza kuchangamka. Hasani, nimekwambia ondoka, nitakushusha kidali. Ondoka.
Kofi la mpenzi haliumi, ni kama umenitwisha furushi la mahaba. We, naumia! Niache we Bikachala. Fatuma we.
We Kitundu, hebu njoo uingie ndani haraka. Umeona sasa Pinky Boy, nilikwambia mimi ule mieyusho. Haya, ugomvi gani hadi saa 4 usiku sasa hivi hajarudi nyumbani? Alafu mimi unasema niendelee kukaa tu hapa nimsubiri. Eti au nimfate huko huko kwa Bikachala. We mwenyewe unajua Bikachala alichonifanya mchana. Mimi siwezi kwenda tena kule. Hapa tuondoke.
Sasa tuondoke twende wapi Shemtoi? Usiku saizi saa 4 usiku twende wapi? Labda tutoke twende tukamtafute demu wako ili tujue amepata shida gani, kwa sababu muda umekwenda alafu bado demu hajarudi nyumbani. Tunaenda wapi sasa?
We nawe mwanangu sometime unakuwa kama bwabwa. We can never lost our time like that. Yule sio demu wa kutafuta mjomba. Sio demu wa kutafuta, yule ni mtu mzima anajitambua, anajua kabisa huu ugomvi sio muda huu wa kurudi nyumbani. Sasa kama hadi sasa hivi hajarudi nyumbani, huyo sio mtu wa kutafuta, amekwenda kwenye business yake. Anko, mimi nakwambia tuondoke twenzetu klabu tukaruke magoma.
Aisee Shemtoi, unajua kabisa demu wako ni mkorofi. Alafu unasema eti tuondoke twende klabu. Hivi akija hapa akakuta haupo unajua itakuwaje? Na isitoshe huko alikokwenda amekwenda kukutetea wewe.
Amekwenda kunitetea mimi? Ananiteteaje wakati mimi makofi tayari nishalambwa? Nimelambwa makofi na maumivu tayari yashatulia, sina haja tena na Bikachala na pale siwezi kukanyaga tena. Sikiliza Pink Boy, twenzetu club.
We jamaa wangu ni mbishi sana. Poa, ukija kuzibuliwa mi simo, kwa sababu unayatafuta mwenyewe haya. Unayavagaa mwenyewe Shemtoi. Poa, tuondoke. Tuondoke basi dogo, au umebadilisha mawazo? Yaani kweli Bikachala ameamua kunifukuza kwenye nyumba yake mimi kweli? Mimi mjomba Nchumali niliyelipa ng'ombe 12 kwa mzee. Mzee Chula akachukua pesa zangu wanibaila ng'ombe 12. Jamani, hibailwa. Mwanamke mwenyewe ndio huyu ananifukuza mimi kama mbwa. Nyumba yenyewe hii ya kifahari amejenga kwa sababu ya mashamba yangu. Kataga migunda umvele. Jamani, hibailwa.
We babu, usitie kelele ovyo ovyo, huku sio kijijini. Mjini hapa kuna sungusungu wanasaka watu usiku wanaotia kelele kwenye majumba ya watu. Wakikukamata utakiona cha mtema kuni. Kaa kimya, usitie kelele. Kama umefukuzwa kwenye nyumba ya watu, ondoka kwa usalama.
Jamani, isuguselo siji kujaribu kuwa mwanamke mjanja kama huyu Bikachala. Tazama jumba la kifahari. Alafu namuona anaingia ndani na mme wake live bila chenga, mwanaume ambaye amenipokonya jimbo langu. Haya ni maumivu moyoni. Kwani we binti wetangu ani? Usiniangalie usoni na kuuliza unaitwa nani?
Asa ulikuwa unaongea lugha gani? Mimi nitakuelewa. Mimi naitwa Stella.
Alo, hina ugono dilo, naomba unihifadhi. Naomba unihifadhi hata siku moja tu kwako. Sina pa kulala mimi na sina hata ndugu huku mjini zaidi ya Bikachala. Bikachala naye ndio hivyo kanikataa, kasema kwamba hanitaki na hataki kuniona hapa nyumbani kwake. Naomba unihifadhi siku moja tu, hata jikoni mimi nalala.
We, mi nakaa singolumu, jiko umo umo ndani, kitanda umo umo ndani, choo umo umo ndani. Sina jiko, sina sehemu nyingine ya kulala zaidi ya hicho chumba changu kimoja, na nalala na boyfriend wangu. Haitawezekana kwa kweli.
Hata kwecho yome nagonadu, siku moja sio ndefu.
Hata chooni mimi nitajieskondei tu binti, naomba kwa kweli na kuomba kumradhi, siwezi kulala kwenye mitaro mama. Mbwa huku mjini wana hasira kweli kweli. Naomba siku moja tu binti, hata chooni mimi huko na jeskondei tu, nipe hifadhi mamangu.
Haiwezekani. Labda kama una pesa nikuonyeshe sehemu za kulala wageni, lakini kwenda kulala nyumbani kwangu niko na mpenzi wangu, hata kama ni chooni, hilo swala haliwezekani. Ni wewe sema tu kama una pesa nikuonyeshe guest.
Hina hata senti 5. Sina fedha, lakini sio kwamba mimi ni maskini malupunga, hapana. Mimi nina utajiri mkubwa sana wa mashamba, nina mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nafuga huko kijijini. Lakini huku nimekuja bila fedha kwa sababu nilijiwekea 100% mke wangu Bikachala atakuwa amenimisi na atanipokea vizuri, lakini imekuwa tofauti. Ni hifadhi binti, na kuomba, sina fedha ya gesti mimi, au kama wewe unayo nipatie.
Aka, mi mwenyewe sina hata senti 5 hapa Malupunga.
Basi twende nyumbani kwako binti, mimi niko tayari kwenda kulala hata nje kibarazani kwako. Ukinikabidhi shuka tu nitavumilia mimi. Nitavumilia hadi jogoo awike, kisha nitaondoka na kuomba binti.
Okay, sawa, lakini mpenzi wangu akienda kuniuliza wewe ni nani, sitakuwa na majibu ya kumwambia. Hiyo kazi itakuwa ni yako kumweleza hadi akuelewe kwamba wewe ni nani na imekuwaje umefika nyumbani kwangu.
Limeoza hilo binti, twende. Mimi ninachokihitaji ni hifadhi tu. Nitakwenda kumweleza kwamba mimi ni nani.
Wewe mwanaume unategemewa hapa ndani Kitundu, umesikia? Mimi ndo nakutegemea wewe, kidume changu, mwanaume wangu wa milele na milele, ambaye wewe ni kama mlinzi hapa nyumbani, wewe ni kama bodyguard wangu, kipenzi changu cha roho. Nikikutuma kazi ndogo kama hizo za kufukuza watu watoke hapo nje, unafanya kwa dakika 5 tu, sio unaenda kulegeza domo masaa yote hayo, unashindwa kufukuza watoto wadogo wale.
Lakini Hasani ameniliza sana Bikachala. Ameniliza, hili limeniuma sana.
Hasani amekuliza, limekuma kwa sababu gani?
Bwana Hasani ametoa ng'ombe 12 kwa baba yako mzee Chura. Ameoa kidonge hiki.
Unasemaje we Kitundu? Mimi nini?
Yaani namaanisha mali bila habari hupotea na daftari. Yaani yule bwana katoa ng'ombe 12 kaoa jike shupa. Ui! Ui!
Nitakudondosha kitope muda sio mwingi Kitundu. Simama kama mwanaume imara, usianze kumtetea Hasani. Hujui ni kitu gani ambacho kimenifanya nimkimbie yule mwanaume kijijini. Nimemkimbia Hasani kijijini ile hali ametoa ng'ombe 12 kwa mzee wangu mimi, lakini nimemkimbia. Nimekuja huku mjini kutafuta mwanaume shababi kama wewe Kitundu. Wewe ni mwanaume shababi Kitundu, umenisikia kiparamnato? Hivyo unanisikia ninachokwambia? Acha kumtetea Hasani. Hasani nimemkimbia kijijini. Hiki kisa wewe haukijui na ni swala ambalo halikuhusu. Acha kutetea mambo ambayo huyajui. Mimi nakupenda wewe shababi wangu, nakupenda sana shababi.
Asa mimi najiuliza sipati jibu katika upara wangu. Upara tena. Katika akili yangu najiuliza, lakini jibu silipati. Mimi ni shababi kweli? Sina ushababi wowote. Ushababi gani wa ajabu? Kwa sababu kama mimi mwanaume hapa ndani naambiwa nifue nguo, nipike chakula, natofye kwa mikofi 24 hours. Sasa mimi ni shababi au shababu? Mimi shababi gani mimi we Bikachala? Mimi sio shababu.
Nisikilize mimi ninachokwambia Kitundu. Umenisikia wewe kiparamnato? Wewe ni shababi, tena ni mwanaume ambaye nakutegemea hapa ndani. Achilia mbali masuala ya kukutofyeka mikofi, sijui nakwambia upike, uoshe vyombo, ni vitu vya kawaida tu, si unamsaidia mkeo bwana. Mimi kinachoniuma ni kwamba wewe unawezaje kumtetea mwanaume mwenzio? Eti katoa ng'ombe sijui 10 na ngapi kwa baba yangu kanioa. Wewe hilo swala halikuhusu. Wewe tetea penzi lako. Mimi nakupenda wewe kaka, na sitaki kuona tena unamchekea chekea Hasani hapa ndani. Sitaki. Hasani akija nikikwambia fukuza mtu, fukuza kweli kweli.
Sawa, mimi kama ulivyoniambia, mimi Akija yule bwana nitamfukuza potepote, nitamwambia ondoka bwana Hasani mjomba Nchumali, sitaki kukuona katika nyumba yangu, na nitasimama kama mwanaume kidume cha hii nyumba. Lakini nitasimamaje katika mapishi? Wewe unanipikisha wewe Bi Kachala. Sasa kwa nini unaniambia nipike? Kwa nini unaniambia mimi nioshe vyombo? Nipike, nioshe vyombo, nifue, alafu pia unanipiga. Wewe unanipigaje? Mwanaume gani, kidume gani kinapigwa ndani ya nyumba?
Sawa mme wangu, nimekuelewa. Hautapika tena, hutafua nguo tena, hutaosha vyombo, sitakutumikisha tena kama mwanamke, utakuwa kidume na sitakupiga tena. Umesikia mme wangu, usijali.
Na hizi nguo kama mshandindi hutanivisha tena mke wangu Bi Kachala, na huu wanja unaonipaka paka tu ovyo ovyo mdomoni kama Aisha Ukwaju hutanipaka tena mke wangu, si ndio?
Aha, na bili za humu ndani utalipa wewe Kitundu, si ndio? Bili za maji, bili za umeme, bili za chakula utalipa, si ndio baba?
Mimi huyo, bili za maji, umeme, chakula nilipe kwa pesa gani? Hapa sina harufu nyingine zaidi ya kimunyenge. Hizo pesa mimi sina Bi Kachala.
Aha, sasa kama kulipa kodi huwezi baba, kipala mnato, usipinge ninachokuambia. Kupika utapika, kuosha vyombo utaosha, kufua utafua, na kama ni makofi utayalamba kutwa nzima 24 hours, na huo wanja nitaendelea kukupaka hadi kwenye kishundu. Asante sana. Sio dogo pattern tena hapa, dogo password. Sikia, sikia, sikia. Ibilisi amenipanda cha ningefanya nini? Kilijikuta najitetea sababu anashanga kiunoni. Ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa, ile kesha robali afande nimeshingiziwa. Afande nilegeze kamba ili niwe.
Je kukupanga afande, yote sababu ya mchumba.
Jamani, huyu mkaka anajua nyie, ana kipaji cha kuimba. Au we Lucy mwenzangu unaonaje?
Ai, mame.
Nyo, huna lolote, ushaanza kumtamani hivi. Shogangu na kifua wewe, umeumizwa jana tu hapa, leo jicho lishaanza kuona tena. He, Lucy, mimi sijamaanisha kwamba nimemtamani. Hapana, nilikuwa nampa sifa zake tu, anajua kuimba. Anajua kuimba kwa kweli. Alafu kitu ambacho ukijui, yule ni rafiki yake kabisa wa ex wangu Kitundu. Siwezi kuwa na rafiki yake hata kama tumeachana na Kitundu, lakini kamwe siwezi kudeti na rafiki yake, hilo swala haliwezekani. Jamani, sawa, nimekuelewa shoga yangu Kipwipwi, nimekuelewa. Ni kweli anajua kuimba. Hata hivyo ameifanya leo siku yangu imekuwa nzuri. Na kujaga night club hapa nimeboeka, lakini leo najisikia furaha, najisikia raha. Anajua kuimba kwa kweli. Alafu pia ni handsome boy, ni handsome boy yule kaka, ana kisura fulani hivi unique. Nyoko, huna haya we binti. Alafu mundani leo kuna mabisho kibao Lucy, na sijui kwa nini umewavalia suti. Ndio maana mara zote unakuwa single we binti. Ungevaa nguo za kutegatega, na kwambia leo usingetoka hapa bila bwana. Ila Mwantumu, sijapanga kuvaa hivi jamani. Nilivyotoka kazini mwenzako nikapitiliza moja kwa moja huku klabu. Sijarudi nyumbani leo. Umemwona yule mkaka mweupe kule nyuma? Zile ndo taipu zako Lucy. Mwantumu mchonganishi wewe. Mchonganishi we binti, unanitafutia matatizo. Nishaanza kumtamani mwenzio, ndo anitupie busu la hewani. Toka kitambo nilikuwa namuona na kuangalia, alikuwa anasubiri ugeuke tu, ye mwenyewe kakuelewa. Mame! Sikia, sikia, sikia kitu hicho. Yaani wape veshi ya pili sasa. Magimbi yamekwenda na mama muuza leo naruka naye. Chapati zimekwenda na mama muuza leo naruka naye. Sitaki udambwi, sitaki kiparangoto. Naruka naye. Naruka naye. Aise, samahani kidogo bwana mdogo. Mimi nataka kuuliza. Kuuliza sio ujinga. Ujinga ni kukaa kimya wakati jambo ulijui. Mimi nataka kujua huyu ndo anamuita Dogo Pattern, sijui Dogo Pattern ndo huyu anayeimba.
Hana upateni wowote yule brother, ni rafiki yangu yule, ila huwa anaimbaga imbaga singeli nini, ndio maana leo ameomba nafasi wampe mic aimbe aimbe imbe, ndio anaimba pale.
Mimi nikafikiri ndo Dogo Paten mwenyewe aisee. Yaani kama ingekuwa ni show mngeniibia, kwa sababu mimi mawazo yangu yote nikasema leo tumetembelewa na Dogo Paten Club, kwa sababu anapita mule mule, anajua mpe credit zake atafika mbali. Zamu ya wenye vipara sasa. Sikia, sikia kitu hicho. Kipara kimenuswa na maji ya bomba leo naruka naye. Kipara mnato, kipala mdundo, kipala mtelezo, kipala mnato. Ai mama. Njoo tulale we baba, unashangaa nini tena?
Hapana, haiwezekani. We binti, umeniambia kwamba umeolewa, uko na mume wako unaishi naye hapa nyumbani, na mimi nimekuomba hifadhi ya siku moja tu, nikakuomba nilale jikoni na sio chumbani. Sasa imekuwaje sasa unaniambia tuje tulale pamoja kitanda kimoja mimi na wewe? Hilo swala haliwezekani.
Bwana we babu, mimi sina chumba, sina sebule wala jiko ya kulaza wageni. Nina chumba kimoja tu hiki unachokiona. Kama unataka hifadhi, njoo usimike kishundu hapa ulale. Kama hutaki toka nje kang'atwe na umbu.
Mimi nataka hifadhi kweli binti, kwa kweli sina pa kwenda. Sina pa kwenda kama unavyojua, Bikachala kanifukuza kule. Sina pa kwenda pengine. Nilikuwa naomba hifadhi, lakini kinachonipa wasiwasi ni kwamba nawezaje kulala kitanda kimoja na uliniambia kwamba wewe ni mke wa mtu. Mimi sina ratiba ya kukamuliwa ndimu kwenye kishundu. Naogopa kushogwa pilipili vibaya mno. Hilo swala haliwezekani. Nitafutie hifadhi tofauti na kitanda hiki.
Ndo nimekwambia sasa, hakuna mahali pengine naweza kukupeleka ukalale we babu. Kuwa mwelewa, mimi ndo mwenyeji wako. Zaidi ya hapa ndani kwangu, kama hutaki kulala hapa ndani, nikutoe nje ukalale kwenye mitaro.
Kwenye mitaro hapana kwa kweli. Mimi nikilala kwenye mtaro siku moja tu nikiamka mahututi mtanipeleka hospitali. Mimi naomba hifadhi sehemu ambayo hakuna umbu, naweza nikalala vizuri usingizi nikaamka asubuhi, ila sio hapa ndani. Wewe ni binti mrembo sana, mimi sitaweza kuvumilia kulala na wewe kitandani usiku mzima, na wewe ni mke wa mtu. Je, nikifumaniwa hapa itakuwaje? Hebu naomba bwana nitafutie sehemu yoyote, nitandikia hata kirago, mimi nalala tu.
Hakuna sehemu nyingine wewe, nimekwambia hakuna. Hebu njoo ulale bwana wewe babu, usiogope. Huyu mwanaume mwenyewe ambaye naishi naye hapa ni kibenteni tu. Ili geto ni la kwangu, kila kitu unachokiona humu ndani ni cha kwangu, kitanda, godoro, kila kitu vya kwangu. Yeye ni kibenteni tu, anaishi na mimi hapa ndani, hana sauti kwangu. Njoo ulale baba.
Hasani, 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 mimi Hamdala Kibinu. Hiki mbona kama cha kuokota? Na yule msanii wa Bongo Flava alisema, sijui anaitwa Omari yule, alisema kwamba mjini hakuna cha bure, ukikiona usichukue. Mjini hakuna cha kuokota, ukikiona usiiname. Sasa mbona kama nataka kuinamia cha bure? Hiki si cha bure. Binti, sasa sikiliza. Mimi nimekubali kulala hapa ndani, lakini naomba unipatie kilago nitandike hapa chini nilale.
Hapana, mimi sina roho mbaya kiasi hicho. Yaani nikutandikie kirago ulale chini wakati kitanda kipo. Kwa nini usilale kitandani? Una matatizo gani wewe? Una kasoro gani? Utalala na mimi hapa kitandani.
Ko jamani, kondo kondo. Vigavine na kuuliza binti miguu minne.
Ikiwezekana tutalala miguu minne, kwani kuna shida?
Ndele anzunguila difa huyu. Gankomigwe huyu. Huyu aonga nkomigwe huyu. Lakini mbona kama hapa kuna amani tu. Binti mwenyewe anaonekana anajiweza, na kodi analipa mwenyewe. Ishu ni kwamba ingekuwa analipiwa kodi lingekuwa balaa.
Mimi nalala tu, potelea pwete, siwezi kuacha mbunyenye. Nalala binti.
Njoo ulale babangu, wala usiwe na wasiwasi, usiogope kabisa, kuwa huru, kwa sababu kila kitu unachokiona hapa ndani ni cha kwangu mimi. Kodi nalipa mimi mwenyewe, na hivi vitu vyote hapa ndani ni vya kwangu. Huyo mwanaume ambaye nilikwambia ni kibenteni tu, hana mbele wala nyuma. Njoo ulale babangu.
Mbona nasikia chakala chakala chakala? Ila mimi siogopi binti, nikwambia mimi huko kijijini nilikuwa napambana na wanyama wakali, simba, matembo. Mimi siwezi kushindwa kushindana na binadamu. Hata kama mwanaume wako akija akinikuta mimi na uwezo wa kumpiga panchi moja tu, moja tu, nazika. Nionyeshe upande wangu nilale mie.
Sogea karibu yangu uone mwanya. Ai, sogea karibu uone mwanya. Sogea hapa karibu basi. Wende mfungua mlango basi. Viatu uliacha nje. Westela.
Eye. Ndiyo niliacha nje, kwani nani huyo?
Hivi si viatu vya mwanaume. Fumanigi.
Hota tena nedo tayari hikolamasa.
Jamani wauni fumanigi.
Ugoni.
Fungua mlango Stella.